Mimi nimesema juzi na mimi nataka nirudie nikiwa hapa. Naona kuna watu wanauliza maswali mengi kwa sababu nilisema, na nataka mnisikize kwa makini. Mimi naongea na watu wa Nairobi na naongea na Wakenya wenzangu. Elimu ndio inatupatia usawa kama taifa, na ndio sababu nimeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu kwa bajeti yetu. Tumeajiri walimu, tumerekebisha curriculum, tumehakikisha kwamba tumeweka funding model ya kisasa, tumejenga madarasa. Na nimesema juzi, na nataka Wakenya wanielewe, nimesema juzi kwenda mbele, tulitoa pale nyuma 2022 ma universities walikuwa wanafunga, hawakuweza kulipa walimu, hawakuweza kulipa suppliers, walikuwa hata mshahara ya wale lecturers haikuwa inatosha. Nikabadilisha, tukatengeneza model mpya. Hiyo model imebadilisha mambo katika ma university. Mimi nimesema sasa tunapeleka hiyo model one more step forward, na ndio nimesema iko sheria bunge saa hizi ya Higher Education Loans Board Amendment Bill ambayo sasa itatuwezesha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya ambaye amekuwa placed kwa TVET ama university, tutahakikisha ya kwamba kuna funding ama kuna pesa ya kusomesha watoto wetu wote. Wakenya hoye! Nirudie, nirudie, nimesema hivi. Unajua, wakati rais wa tatu wa Kenya Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema kutakuwa na free primary education, watu walimkejeli na wakasema hiyo haiwezekani. Mimi nasema mbele yenu leo ya kwamba watoto wetu wa university na wale ambao wanaenda tertiary institutions, going forward, serikali ya Kenya itakuwa na funding model ya kuhakikisha hawa watoto wote wanapata pesa ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi si wazimu, na mimi si mlevi, na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Si nilisema tutafanya affordable housing? Inajengwa haijengwi? Masoko inajengwa haijengwi? Hostels inajengwa haijengwi? So I know what I'm doing. Sio kama tunaelewana bana? Tuko pamoja? Si ndio? Si mimi ndio fundi ya hii maneno? Mimi ni fundi wa hii maneno vile hata nyinyi ni mafundi. Kila mtu afanye kazi yake bwana. Ama mnasemaje?